Naitwa Rose Zakaria Mwakanosia.
Ni mtoto wangapi kwenye familia?
Ni mtoto wa kwanza, anafuata Sunday, kuna mwingine wa tatu.
Pole sana.
Asante.
Marehemu kaka yako Sunday, kwa mara ya mwisho kabla ya kifo chake, kama mlipata kuzungumza au ulikaa naye, alikuwa yupo kwenye hali gani?
Sijakaa naye hivi karibuni, lakini tuliongea kwenye simu wakati ameenda kumsalimia baba. Mwezi uliopita alienda likizo, akaniambia niko nyumbani, na akapiga picha na baba, akanitumia kwenye WhatsApp yangu kwamba tuko na baba. Akatoka akaenda kwa shangazi yake Mbeya mjini, akanitumia tena picha, akasema nimekuja kuwasalimia, na alikaa kule kama muda wa wiki moja na akarudi huko. Kwa hiyo aliporudi tena akanipa taarifa, dada, nimesharudi, niliacha nyumbani hawajambo, nimeona na wajomba. Basi tukawa tunawasiliana tu hivyo. Ndio.
Siku ambayo inadaiwa kwamba alikuwa amedondoka na kuwaishwa hospitali, taarifa upande wako ilikujaje?
Ilinishtua kidogo kwa sababu nilipigiwa usiku saa 8 ndio nilipata hiyo taarifa. Ilikuwa tarehe 25 saa 8 usiku. Kwa hiyo sasa nikaambiwa kwamba amekimbizwa Labinisia. Kwa hiyo nikaamka asubuhi na mapema nikaenda pale Labinisia na ndio nilimkuta hapo.
Na ulimkuta yupo kwenye hali gani?
Kwa kweli nilimkuta na hali mbaya. Haongei, hajitikisi, yuko kimya, amewekewa mpira wa chakula. Kwa hiyo hawezi kufanya chochote. Nikaambiwa ndio huyo hapo tu. Kwa hiyo nilihisi kama amekufa muda ule, lakini niliambiwa hapana. Kwa hiyo nilipoongea na nesi alikuwa pale nilimkuta, nikamwambia shida nini, alisema pressure ilikuwa juu sana, ndio ilimpelekea kuanguka.
Na baada ya hapo nini kiliendelea?
Baada ya hapo nilitoka nje pale wodini. Kwa hiyo wakawa wamekuja marafiki zake, sikuwatambua mwanzoni, lakini wakaja wanasema tunataka kumuona Sunday. Nikawauliza nyinyi akina nani? Wakasema sisi ni marafiki zake, tulikuwa karibu na tulikuwa tunakula pamoja. Kwa hiyo alianguka, sisi ndo tuliombeba na kumleta hospitali. Ndio.
Na inadaiwa kwamba alihamishwa hospitali. Wakati anahamishwa ulikuwepo au ulipata taarifa?
Hapana, mimi mwenyewe ndo nilishiriki kumhamisha kwa sababu ilipofika jioni kuna simu ilipigwa na hisi walikuwa watu wa ofisini, watu wake wa karibu. Wakaniambia inabidi tumhamishe tumpeleke Muhimbili, tutawasiliana na watu wa Muhimbili. Nikawaambia sawa, lakini mimi sijui utaratibu kwa sasa hivi kumpeleka Muhimbili. Kwa hiyo nilipoeleza madaktari wa Lebanisia wakasema saizi kile kitengo cha watu ambao wanapata stroke wanaenda Mloganzila. Kwa hiyo itabidi huyu mtu mkimpeleka Muhimbili atarudishwa tu Mloganzila. Kwa hiyo nikawapa taarifa, wakaniambia kama ni hivyo sawa, basi wewe fanya process za uhamisho, waulize inahitajika nini. Kwa hiyo nikaongea na madaktari, basi wakafanya utaratibu. Kuna kujaza fomu, kuangalia kama anadaiwa na nini, tukawa tumemaliza. Kwa hiyo wakanipa na gharama za ambulance, wakanitumia hela tukalipa. Kwa hiyo kwenye mida ya saa 1 tukawa tumemfikisha Mloganzila. Na pale walimpokea vizuri na wakamwanzishia huduma na waliomba CD ya kipimo ambayo tayari ilipima wakaiona na wakaanzisha matibabu.
Na pale Mloganzila alikaa kwa siku ngapi odini kabla ya kifo chake?
Alikaa kuanzia Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, jana sijui ni Jumaa ngapi mpaka hata nimesahau. Kwa hiyo kifo kilimkuta jana.
Pole sana.
Asante.
Ni vitu gani ambavyo utavikumbuka kutoka kwa marehemu kaka yako Sunday?
Kwanza jambo kuu namkumbuka kakaangu upendo. Alikuwa na upendo sana kakaangu. Sana. Yaani naweza kusema alikuwa na zaidi ya upendo kwa kila mtu, bila kujali familia yake, bila kujali mdogo wake, marafiki. Yaani mtu yoyote alikuwa na upendo naye. Na alikuwa ni msikivu. Ukimueleza kaka labda ana shida fulani, ukimpigia simu, kaka, dada mimi nitashughulikia, usijali, nipe muda fulani, tutatatua hilo tatizo. Kwa alikuwa ni mtu wa haraka kusikiliza tatizo la mtu, alikuwa ni mwepesi kushughulikia tatizo la mtu. Jambo kubwa alilokuwa nalo ni upendo kwa kweli.
Kaka yako ameacha watoto wangapi?
Ameacha binti mmoja.
Ameoa?
Ndio, ana mke anaishi naye.
Na unajua siku zote wanasema dada au mdogo mara nyingi waga wana siri zao. Ni siri gani ambayo utaikumbuka ya marehemu kaka yako unatamani leo ushare na marafiki, ndugu, jamaa na mashabiki zake?
Kusema kwamba kuna siri ambayo nakuwa nayo, hakuna siri nyingine zaidi ya kuwa na upendo tu kakaangu kunisikiliza. Ile imekuwa jambo kuu. Na hata ndugu alikuwa anasema kila shetani ana mbuyu wake, kwa sababu mimi alikuwa akinisikiliza sana. Yaani tulikuwa tunaelewana sana.
Kuliko mtu yoyote katika familia.
Pole sana.
Asante kaka.
Mtazamaji wa Global TV, hapa nimekutana na mtoto wa marehemu Sunday. Pole kwa msiba kwanza.
Asante.
Ningependa kujua jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Clara Sunday Mwakanosia.
Na unakumbuka kitu gani kizuri ambacho utamsahau baba yako? Jitahidi, pole sana.
Alikuwa kila mwaka ananifanyia birthday.
Alikuwa kila mwaka anakufanyia birthday? Na alikuwa anasemaje anapofika siku ya birthday yako?
Usisahau. Alikuwa ananisihi nisisahau siku yangu ya kuzaliwa.
Na wakati taarifa ya yeye kudondoka na kuwaishwa hospitali inatoka, wewe ulikuwa wapi?
Nyumbani.
Na ulifanya nini kama mtoto, kwa maana ya baba amedondoka na amewaishwa hospitali?
Nilimpigia simu lakini hakupokea.
Na ndugu zako wakawa wanakuambia nini?
Atakuwa sawa.
Ulibahatika kwenda kumuona akiwa hospitali?
Mara moja.
Na ulimkuta yupo kwenye hali gani?
Alikuwa amelala.
Na taarifa ilipokuja kwamba amefariki ilikuwaje kwa upande wako? Kwa maana ilikukuta ukiwa wapi? Pole sana.
Asante.
Ni kitu gani kizuri ambacho utakisahau kwa mpendwa wako babako Sunday?
Ananipenda sana.
Pole sana.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.